Ubox TV.
Tumeitwa Waandishi wa habari. Hizo nyinyi mnanichafua. Ile imegeuka kuwa joka, ile imekuwa jamani. Kweli nimekuwa joka mimi jamani. Hakuna kipande kilichokuwa juu yenu, hakuna mikosi itakayowaandama, bali neema ya Mungu itakuwa juu yenu. Mko kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa jangwani siku 40, wengi walikufa. Mimi sitaki mfe kiroho. Simameni imara. Hata nyinyi mko jangwani. Natamani niongee, wengine wazee wako wamewashinda, watoto waona. Kwa hiyo mimi sio Mungu, ila nimembeba Mungu, na anayetafutwa ni Mungu aliyebeba, aliyekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Hata Kristo alikuwa mwanadamu, lakini Mungu Baba alikaa ndani ya mwili wa Kristo. Hata watumishi wote walikuwa wanadamu, Mungu alikaa ndani ya miili yao ili kutimiza wajibu wa Mungu Baba. Maana Mungu hawezi kutuhubiri. Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, kwa hiyo hawezi akasimama akatuhubiri habari njema za ufalme. Lazima atafute mwanadamu ili ajifiche ndani ya mwanadamu, ili awafikishie wanadamu habari njema za ufalme na uponyaji, na kisha waurithi ufalme wa Mungu.
Katika mashauri matatu ambayo yanamhusu Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi, shauri moja namba 11 limeanza kusikilizwa kwa shahidi mmoja kutoa ushahidi wake ambaye ni shahidi namba 1 wa Jamhuri. Kama ambavyo mmeona, singependa kurudia nini kimeendelea mahakamani kwa sababu ni sehemu ya mwenendo na hatuwezi kuzungumzia. Lakini shahidi ameanza kutoa ushahidi wake, lakini vile vile tunachoshukuru ni kwamba shauri hili limeanza kusikilizwa mapema, kwa hiyo itatoa nafuu ya upatikanaji wa haki mapema kwa kadri ambavyo itawezekana.
Oh, kesi imeahirishwa mpaka lini, lakini ni wangapi ambao wako mahabusu mpaka sasa?
Katika shauri hili ni wawili wako mahabusu. Diana Edward Bundala mwenyewe yuko mahabusu, lakini kinachomfanya endelee kuwepo mahabusu ni kutokana na uwepo wa shauri namba 12 la usafirishaji haramu wa binadamu ambalo halina dhamana, ndicho kinachomfanya endelee kuwa mahabusu, lakini kwa shauri hili lina dhamana. Kama asingekuwa na kesi nyingine inayomkabili ambao haina dhamana, kwa maana hiyo angekuwepo nje kwa dhamana kama mambo yangekuwa kama masharti yangekuwa yamekamilika.
Wengine au huyo mwingine
Ni mmoja peke yake ndio amebaki mahabusu.
Hakuna kipande kilichokuwa juu yenu, hakuna mikosi itakayowaandama, bali neema ya Mungu itakuwa juu yenu. Mko kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa jangwani siku 40, wengi walikufa. Mimi sitaki mfe kiroho. Simameni imara. Hata nyinyi mko jangwani. Natamani niongee, lakini siwezi. Natamani nifanye vile, siwezi. Natamani niwahubiri, siwezi. Kwa hiyo hiki kipindi kisubirie watumishi wa Mungu, na sio muda mrefu. Sawa? Mungu anaenda kutenda mambo yake. Sawa? Tumeitwa.
Pelekeni habari za ukweli.
Ipo siku mtamtambua ni nani.
Sema sisi tunawapendeni. Ile video iliyopita tuliipenda. Tuliipenda sana. Ilionyesha vizuri sana. Kwanza nilishaini sana.
UBOX TV.